Ndugu wanahabari na wananchi wa Njombe kwa ujumla, kufuatia kuchelewa kwa mvua hizi zimeanza mwezi Januari mpaka hivi sasa. Kwa hiyo kuna matukio ya uvunjaji yanatokea sana katika miji na hususani mji wa Njombe. Hapa Njombe mjini kuna uvunjaji unatokea na wavunjaji wakikamatwa wanapekuliwa, tunapata vitu kama hivi hapa. Kwa mfano hapa, angalieni hapa haya mablangeti haya. Njombe ni baridi, lakini mtu anaamua kuacha mablangeti yameibiwa hapa. Kuna watu wengine matukio yakisharipotiwa hawaji kituoni kwa ajili ya kutambua ama kusema vitu vyao, wanakata tamaa. Wananchi msikate tamaa. Tuna magodoro matano haya hapa. Kama unaona kuna godoro linafanana na la kwako, njoo yatambue haya hapa. Pia tuna hizi mitungi ya gesi. Hii mitungi ya gesi ni wazi wezi wameiba wakati wa usiku kwenye uvunjaji. Haya majiko tunayo, na ukiangalia hapa kuna mwingine mpaka masufuria. Hii ni akina mamalisha wanafanya biashara hizi. Kama kuna mamalisha ameibiwa huko mjini, ameibiwa sehemu yoyote, sufuria ziko hapa na zingine hata kusafishika hazijasafishika. Hizi sufuria zingine zilikuwa bado zina chakula, sijui zimeweza kuchukuliwa, zimeibiwa. Wewe kina mama mnaoibiwa, njooni muangalie vifaa vyenu. Hapo kuna laptop hizi hapa chini. Hizi laptop watu waje wazitambue. Pia kuna haya majiko, ni namna ya utunzaji. Wezi hawajui thamani ya hivi vitu, wanaharibu haribu. Haya ni majiko mazima kabisa hayo, lakini wezi wameharibu haribu. Haya, tukienda kwenye sabufa, hizi sabufa hizi zimeibiwa majumbani kwa sababu ya ubebaji mbaya, ndio maana zingine zinaonekana kama zimeharibika haribika, lakini hizi ni sabufa nzuri kabisa. Angalia hivyo vifaa vya muziki, vyote ni vifaa ambavyo vimeibiwa kwenye majumba. Watu wanaibiwa kwenye majumba nyakati za usiku. Mitungi ya gesi hii hapa, hivi vifaa vya muziki vyote hivi ni vifaa ambavyo tunawaomba wananchi wa Njombe, njooni mtambue vitu vyenu. Ikiwezekana hata wengine wasongea njooni, hata wa Iringa njooni, Mbeya njooni muangalie. Hapo tunakuja kwenye vitu vingine ambavyo vina matatizo zaidi, hizi pikipiki. Hizi pikipiki kwa kweli zimeibiwa sehemu mbalimbali. Watu wa Ruvuma, kama kuna pikipiki zenu zimeibiwa ama kuna mtu amepoteza maisha kwa sababu ya pikipiki, hapa sisi tuna pikipiki hizi hapa. Hizi pikipiki zinahitaji utambuzi, watu waje kuzitambua pikipiki zao, waje kuzichukua hizi pikipiki. Na hizi namba zilizovalishiwa huku nyuma sio namba zake. Mara nyingi ndio zinakuwa hivi. Zingekuwa namba zake zingeweza kupata wenyewe. Kwa mfano pikipiki iliyoko hapa katikati ni pikipiki mpya kabisa na bado ina makaratasi yake. Sasa huko ilikoibiwa ni wapi? Watu tunawasihi, njooni muangalie vitu vyenu polisi. Hapa tuna vitu mbalimbali. Huyu mwingine sijui alianza maisha na hivi vitrei. Hivi vitrei, wewe umeibiwa nyumbani kwako, kuna trei za aina hii. Njoo utambue vitu vyako. Hii trei ni moja ya vitu vyako hivi hapa. Na hizi pikipiki watu utakuja kuangalia alama ambazo mnazo. Hizi pikipiki ni moja haina namba. Pikipiki moja tu ndio haina namba. Hizi zingine zote zimewekewa namba. Na uzuri wake hapa, mtu yoyote aliyeibiwa, kama kuna sehemu ya watu wanapotea, pikipiki zinapotea. Njombe hapa kuna pikipiki hizi hapa zipo, njooni mzitambue. Zimekamatwa kwenye mazingira ya doria ama wamekamatwa watu ambao wamejihusisha na wizi, wamepekuliwa, wamekutwa na hizi pikipiki. Pikipiki hizi hazijapata wenyewe. Jamani, karibuni mikoa ya jirani, mje mtafute vitu vyenu. Na wenzetu majirani zetu, vitu vyetu vikija huko mikoani kwetu kama vimeibiwa mturudishie. Na nyie njooni mchukue vyenu, vimeshindwa kutambulika hapa.